Chapter 2.
Second, Second,
2, chapter 2. Matthew chapter 2 verses 1 up to 30, 13. Matayo sura ya pili
Matthew chapter 2,
mstari wa kwanza hadi wa 13.
from 1 to 13.
Tutasoma. Wakati Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yudea, siku za mfalme Herode, tazama, waakili wa mashariki katika Yerusalemu. Mbili, wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayuda? Kwa sababu tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. Tatu, wakati mfalme Herode aliposikia maneno haya, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Msikilize vizuri.
Listen very well.
Ine, alikusanya wakubwa wa makuhani wote na waandishi wa watu, akawauliza pahali Kristo atakapozaliwa. Tano, nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Sita, nawe Bethlehemu, nchi ya Yudea, wewe ni mdogo sana katikati ya wakubwa wa Wayuda, kwa sababu kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Saba, kisha Herode akaita wakili kwa siri, akapata hakika kwao wakati nyota ilipoonekana. Nane, akawatuma Bethlehemu akasema, shikeni njia, mutafute sana maneno ya mtoto, mukikwisha kumwona muniletee habari, ili mimi niende kumwabudu vile vile. Kenda, nao wakati waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona katika mashariki iliwatangulia, hata ikifika na kusimama juu ya pahali mtoto alipokuwa. 10. Nao walipoona nyota walifurahi na furaha kubwa sana. 11. Wakaingia nyumbani wakaona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakaanguka wakamwabudu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea zawadi, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakikwisha kuonya na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakakenda zao kwa njia nyingine.
Asanteni. Haleluya. Praise Jesus.
Amen.
Huyo amelala mwamushe nimwambie.
Wake the person who's asleep.
Binti, kaka, nataka niongee na wewe.
Sister, brothers, I want to talk to you.
Nina neno la msingi linaitwa nyota.
There's something that's called a star.
Hatuwezi kuongea moto bila kuongea nyota.
We cannot talk about fire if we don't talk about the star.
Nyota ni nini?
What is a star?
Nyota ni nini?
What is a star?
Nyota ni yule umahiri.
That's the star is my
Nyota ni umahiri, is the talent.
Is the talent.
Ni yule umahiri Mungu amepatia mwanadamu
Is the talent that was given to the human
uweze kumruhusu kufanikiwa katika ulimwengu wa watu.
so you could be able to prosper or be able to in the worldly world.
Tukisoma Biblia inaonyesha
If we read the Bible, it shows
wakati Yesu anazaliwa,
the time Jesus was raised,
wakati Yesu anazaliwa,
the time Jesus was raised,
kuna watu walikuwa wanaitwa mamajusi.
there were people who were called the Magi.
Hawa watu walijua kwamba Yesu atazaliwa kabla hajazaliwa,
They were the ones, the wise ones. They were the ones who know before.
kwa sababu
And know that there were those prophets.
Kule Israeli, kule Asia ndio wamezaliwa hawa wakina Muhammad, ndio wamezaliwa wakina Yesu, wakina Abraham, manabii wengi wamezaliwa kule.
All those prophets that we hear, they were raised and born over there.
Sasa kuna watu wanaitwa mamajusi.
There are those called the Magi or the wise ones.
Hawa walijua kupitia magician zao.
Those people knew through their magicians.
Walikuwa, tukisema mamajusi sio watumishi wa Mungu.
If we say the Magi are no the servant of God, those Magi were witchcraft.
Mamajusi ni wachawi. Mamajusi ni wachawi. Wachawi walijua kwamba kuna mtu ana nyota anaenda kuzaliwa akiwa bado tumboni.
Those witchcraft know someone with a star before they are even be get out the star.
Wakaanza safari,
They start their journey.
wakaenda wakafuata ile nyota.
They follow the star.
Nakwambia, kabla wewe hujazaliwa,
And I tell you, before you was born,
kuna wachawi walikuwa wanajua utakuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa mtu ameokoka, utakuwa mwanamuziki, utakuwa na ndoa nzuri. Kuna watu walijua katika ulimwengu wa giza,
there was people in the bad spirit.
na hawa magician wakafuata nyota ya Yesu.
They knew. And they followed the star of God.
Walitembea mwendo wa siku nyingi sana
They went for days.
wakifuata nyota ya Yesu.
And they were following the star of God.
Kila mtu hapa ana nyota,
All of us, we have a star.
kila mtu ana nyota.
We have a star.
Ukiona mambo yako hayaendi vizuri, jua kuna mtu alifuata nyota yako akaiiba.
If you see your things are not going, no, someone have stolen your star.
Nyota huibiwa, nyota hutambulika na hufuatwa.
The star be taken. The star can be noticed and it be followed.
Ukiza wale watu wanakuja hospitali kuona mtoto, sio wote wanaompenda, wengine wanakuja kufuata nyota yake.
For example, whenever a newborn
Leo natangaza kama nyota yako iliibiwa, itarudi kwa moto wa madhabahu katika jina la Yesu.
is going to be restored in the fire of the altar.
Sasa wakaenda wakapita kwa Herode.
So they went and they passed by Herod.
Herode akasema hapa kuna mtu amezaliwa.
And even Herod noticed there was a king that was born.
Wale wachawi wakamwambia,
The Magi told him, we seen a star.
tumeona nyota. Herode akasema nionyeshe ile nyota.
And Herod said, show me that star.
Wakati anaenda kuiona, Mungu akaficha ile nyota.
The time they went to try to see it, God.
Na kutangazia dhabihu yako itaficha nyota yako.
So I want to tell you
Leo dhabihu yako inaweza kuficha nyota yako, na kama sio mamlaka ya madhabahu, hakuna anayeweza kupambana na aliyechukua nyota yako.
why you give is going to cover it. And if it's not by the authority of the altar, there is no thing that can fight with the thing that took your star.
Wakaenda wakaenda, unaiona nyota inaweza ikafuatwa.
And they went, let me tell you, they went, the star could be followed.
Wakafuata mpaka pale alipozaliwa Yesu.
They followed till where Jesus was born.
Mchawi anaweza kufuata nyota yako akitoka Tanzania Sumbawanga mpaka Marekani, mpaka kwenye mlango ya nyumba yako na aingie ndani.
A witch can come from all the way Tanzania to America in your house.
Mchawi akipangiwa kuharibu ndoa yako anaweza katoka Sumbawanga akuje mpaka hapa Pennsylvania na kwa nyumba yako na aingie ndani na aharibu ndoa yako.
When the witchcraft one prepared to destroy your marriage, they can come from Sumbawanga, Tanzania, and come to your house and destroy your marriage.
Wakafuata wakafika pale Yesu alipozaliwa
They followed the star and got where Jesus was born.
na wakaingia ndani na wakampa zawadi.
And they went inside. And they give him something.
Hii mambo nawaambia sio mambo ya kawaida, ni mambo yako duniani.
This thing I'm telling you is not regular thing.
Mpaka sasa kuna watu wanaitwa astrologers.
And even hii wakati kuna watu wanaitwa hiyo.
Astrologers ni mamajusi, wapo hadi saa hii.
Even right now, those people are still here.
Kwa wakati huu kupima nyota wanatumia chombo kinaitwa periscope.
Oh. Even this time, whenever they look in that little thing that look like a glasses.
Lakini wakati wa kale walikuwa wanatumia uchawi wao.
But before they will use their witchcraft.
Kwenye shule za Kiislamu ile madrasa wanafunza, kuna shule inaitwa Faraki, ni kitabu kinafunza mambo ya nyota, vile zinaibiwa na vile zinarudishwa.
That in Islamic, there's a class they teach you how they take your star and destroy your star.
Kuna watu ukimsalimia hivi,
There's people when you shake their hand,
akiona hapa hii mistari yako tu ya kwenye kiganja,
if they see these lines on your
ana uwezo wa kuiba nyota yako.
They could take your star.
Unajipata mwanaume mumeishi na yeye miaka 15 bila wasiwasi, mambo yanabadilika ndani.
It's possible you may live with your marriage for a long time. In few minutes.
Leo nimekuja kunena na mtu,
Today I came to speak to somebody.
nimeleta habari njema kwa ajili yako.
I came with a good news.
Nyota yako kama iliibiwa itarudi.
Your star, if it's been stolen, it's going to live.
Nyota yako kama haijaibiwa haitaibiwa tena.
If your star haven't been taken, it's not going to be taken.
Kwa mamlaka ya moto wa mbingu, mamlaka yako itabaki na nyota yako.
Because there's a power. Your authority that Hallelujah.
In the name of Jesus. Hallelujah. Sasa ni nini itafanya wewe
So what is going to make you
maisha yako yarejee yawe kama vile Mungu alipanga?
Your life to go accordingly to what God planned?
Sio kuimba na kuomba,
It's not by singing and praying.
sio kuhubiri na kuvaa vizuri.
It's not about preaching and dress well.
Kuna wahubiri wamepigika huko nje bwana.
There's some preachers who have been beaten.
Kuna mapastors hawajui hiyo siri.
There's some pastor that doesn't know the secret.
Kuna mabishops hawajui hiyo siri.
There's bishops that doesn't know the secret.
Ukitaka kupigana na ulimwengu wa giza,
If you want to fight against the darkness kingdom,
kila kitu ukitaka kufanikiwa
if you want to prosper,
ni dhabihu peke yake.
It's you giving a sacrifice.
Usiwahi danganywa na mtu.
Don't let nobody lie to you.
Unajua kuna mahubiri ya kufurahisha watu,
There is preaching or teaching that make people happy.
kuna mambo ya kufunza watu. Oh, Mordekai alienda hapa, Esther alifanya hivyo akachaguliwa na mfalme. Oh, leo nakutangazia uongo.
There's people.
Uongo. Esther nyota yake ndiyo ilivuta mfalme. Esther alikuwa msichana mchafu sana. Mfalme angechagua mtu mchafu, na kuna watoto wa madeshi wakiwa hapo, ni nyota yake ilikuwa bado inang'aa, ndiyo ilimtetea mbele ya mfalme.
Amen.
Vashti alikuwa amenyang'anywa nyota yake, akajibu vibaya, akafukuzwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wasiwadanganye. Kuna mahubiri ya kudanganyana katika ulimwengu.
There is Don't let people fool you. There's preaching.
Ukitaka kufanikiwa ni sacrifice. Our God is a consuming fire God. Our God answers by fire.
Amen.
Soma Biblia kuanzia mwanzo kufika mwisho.
Amen.
Hakuna kwenye Mungu alishuka kwenye madhabahu kama hakuna matoleo, sacrifice. Never. Never.
Hallelujah.
Hivi mchezo mnafanya ya kuvaa vizuri, viatu zinang'ara, hamufanyi kazi kwenye madhabahu. Hakuna mtu anaweza sema nitie hapa 2,000, nitie hapa 1,000, hii weka kwa bahasha kitu, andika, mimi natolea ndoa yangu isimame, ndoa itasimama.
Hallelujah.
Natolea mtoto wangu, mtoto wako utaona shuleni ni wa kwanza. Tup, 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 tup.
Hallelujah.
Unanielewa? Hawawezi kumsacrifice.
Amen.
Wewe unaenda unaingia kufanya biashara, nyota yako haiko sawa, utaibiwa.
You go and you do your business.
Wewe unaingia LSS unasema kuna pesa za bure, hautazitoa, shetani amekufunga, utazidi kusema acha zibakie huko, acha zibakie zikuwe mingi mpaka wazibebe.
Hallelujah.
Wenye nyota wanazichukua, wanafunga wakiwa nazo hapa.
Amen.
Na kutangazia leo, kuna mamlaka inayofungua nyota, ni mamlaka ya Yesu.
Hallelujah. There is authority that opens star. Is the authority of Jesus Christ.
Haleluya!
Wewe, hii mahubiri ya kudanganywa na wapasteri tuiache.
Let's leave it.
Mahubiri ya kuambiwa kuya fanya hivi. Mimi nilikuwa na kanisa hadi watu naenda nawapatia franga, nawapatia makuta, wananielezea shida nawapatia, ndio nikuwe na washirika wa mingi. Wapi? Wote walikufa masikini, wote hadi saa hii ni masikini.
The old,
Kitaka kanisa yenye watu wako na nguvu, acha watolee Mungu.
we want the church full of people with strength so they could give for
Nunua gari, enda pale mama, sema hii gari nachukua $20 naweka kubahasha, ni sacrifice kwa ajili ya gari yangu.
Yeah. Hallelujah.
Wachawi wakitega magari, aksida yangu haitapatwa.
Hallelujah.
Wewe unaenda pale unazuba, nimenunua gari. Bishop, hii nimenunua, siku hizi naendesha hii. Bishop anaangalia, unaenda ukifika mbele polisi, wewe simama. Umepita mferuji. Anakuandikia ticket ya $7. $7 unaenda lipa. Umeshindwa kutoa $20 kutumikia Mungu.
Yeah. Hallelujah.
Unapita hivi unapata mtu ameigonga nyuma. Unaenda mgaraji wanakwambia ni kutoa hii yote tutie ingine. Hii inachukua 2000. Unashindwa kutoa hata $50 kwa madhabahu ya kufunga kitu chako kisiibiwe. Leo natangazia mtu. Oh, haleluya. Unajua nikiwa nawaibia hizi siri wachawi wanakasirika.
Hallelujah. When I'm telling you these secrets,
Saa hii kuzimu ni joto.
right now in hell, they are very hot.
Wewe utaendelea kutumika, pesa wakikupigia simu Afrika tu. Zikienda Afrika. Mama ni mgonjwa, sister yangu amelazwa, nani amefanya hivi, nani amefariki, nani amefanya hivi. Utatumikia bure, utakuna wewe utakuwa tu wa kuvala kasupere wax nywele na kutembea tu. Watu wengi hapa wako na gari ya deni, nyumba ya deni, basi.
Some of us have like car on a loan, house on a loan, and you are just walking.
Mungu alikuleta Amerika na mpango mzuri.
God have brought you America with a purpose.
Alikuleta uwe na kampuni yako, alikuleta uwe na soko yako, alikuleta uwe na uwezo.
He
Mungu hakukuleta wewe utumike, unatoka huku unaenda. No! Tengeneza nyota yako.
prepare your
Mama, tengeneza nyota yako.
star, mama.
Leo naita wachawi wote waliochukua nyota za watu wazirudishe in the name of Jesus.
I am calling so they can return them.
Natuma moto kwa warehouse ya shetani, moto uende huko na nyota za watu zirejee in the mighty name of Jesus.
I am sending fire. I'm sending fire. Amen.
Jana niko nafunza mambo,
When I was teaching yesterday,
nafunza hii mambo ya nyota,
and I'm teaching this word, star, and I was teaching the fire of the altar.
nilikuwa nafunza moto ya madhabahu. Natoka tu hapo nje, si nilikuwa nawafunza kutengeneza moto wa madhabahu.
And I was teaching you guys about the fire of the altar.
Nakwambia wewe ukileta franga hapa, hata kama hujaitisha, umetengeneza madhabahu.
When you bring money here, even you haven't done nothing, you have created the altar.
Nilitoka hapo nje
I went outside.
nikaona gari kubwa inakuja inazunguka inasimama.
I see a big car turning around and stopped.
Mwingine bwana akaniita akasema, "Pastor, eh."
Another man, another person called me and said, "Pastor,
Akasema hii kanisa yenu naona mnahubiri mahubiri naishia hapo.
I see people preach and then the word stays here.
Mimi nataka nijitolee kwa ajili ya hiyo madhabahu.
Eh?
Akasema nataka nijitolee kwa hiyo madhabahu.
I want to give out the altar."
Akasema niko na televizio yangu, muwe munakuya kuhubiri mahubiri ya kanisa yenu ku televizio yangu bure.
I Wapi vigelegele?
Si hata na mimi na kadi hii hapa, kadi hii hapa.
Wapi vigelegele?
Mimi niko nafundisha watumishi hapa, mahubiri inaenda kuchukua mtu akuje kutengeneza madhabahu.
Me, I'm teaching the word of God. And the man, he took them to come so they could prepare the altar.
Mweye muko hapa, hii mahubiri haiangalii Mwafrika, haiangalii mzungu. Wazungu homeless wako mingi hapo, wazungu masikini wako mingi wenye hawaogangi, kila mtu.
Lazima nafuatwa na mamlaka ya giza.
Amen.
Wachawi wakikuroga wewe huna kitu, hawarogi wewe, wanatafuta nyota yako.
Hallelujah.
Mimi naenda malizia, mwenye amesikia amesikia.
I'm done.
Kama walifuata nyota ya Yesu waiibe, wewe ni nani hawawezi fuata?
If they were looking for the Jesus star to destroy, who are you?
Wewe ni nani? Maka Maria akapeleka Yesu kwa madhabahu, akampelekea Simeoni, akatoa na sacrifice kwa ajili ya Yesu. Wewe ni nani wewe? Eh bwana, nachoka kwanza, acha niende kwa nyumba. Nataka tufanye kakitu kamoya. Haleluya.
Amen.
Nataka watu munisaidie, tujitolee. Nataka tununue chuma ya kamera ikuwe live mahubiri hapa, tusikuwe kubarikiwa na mtu wa nje, na siye tuko na huyo mtu ni Afrika, imagine ni Mwafrika kabisa, Munwari Afrika anaona, anasikia mahubiri ya hapa, Roho wa Mungu anamwendea.
Hallelujah.
Yaani hakuna, sisi hatuwezi chaguliwa na Roho wa Mungu, hiyo tunakataa in the mighty name of Jesus, na sisi tutengeneze.
Hallelujah. Yes.
Mie nataka tununue kakitu ka hiyo kamera
Amen.
iwe inaona vizuri, nikiwa New York mahubiri niyaone. Hii mahubiri nimefanya na wengine wayasikie.
If I, so whenever I'm back in New York, I could hear this teaching and preaching.
Hapana hiyo kamera vikanganyoni.